Hii ni sehemu ya 30 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii na nyinginezo nyingi unaweza kuzipata kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe miongoni mwa mamia ya watu ambao wanafurahia simulizi zetu ndani ya Play Store. Kama nakumbuka sehemu ya 29 tuliisha pale ambapo Kambangwa na mkewe walikuwa wamefanikiwa kupata mtoto wa kike, lakini pia nyumba yao mpya ilikuwa imefika hatua nzuri. Je, Shakamba nini kitaendelea? Mimi na wewe tujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu hii ya 30. Furaha iliongezeka mno katika maisha ya Kambangwa pamoja na familia yake. Walifanikiwa kumpatia binti yao jina la Hadija na maisha yalizidi kunoga. Maisha yakiwa yanazidi kusonga mbele, siku moja akapokea taarifa za kuhuzunisha sana. Alipokea taarifa kwamba babake mzazi amefariki dunia ghafla mara baada ya kuumwa na nyoka alipokuwa shambani akilima. Mzee yule alishindwa kabisa kujisaidia kwa sababu alikuwa peke yake, na hata watu walipofika eneo lile pia walikuta tayari ameshafariki muda mrefu, huku akiwa na meno ya nyoka mguuni. Alikuwa tayari ameshafariki. Kambangwa aliumia sana baada ya taarifa zile. Aliumia sana kwa sababu hakutegemea hata siku moja kwamba baba yake atafariki. Sio kwamba hakujua kwamba kifo kilikuwepo. Hapana, alijua sana. Sema alikuwa anampenda sana baba yake na alipenda kama ni kifo basi aanze yeye na baba yake abakie. Alilia mno Kambangwa, alilia. Mjomba wake mzee Kachupa pamoja na mkewe walimbembeleza sana kwa kumpa maneno ya faraja sana kupitia majonzi aliyokuwa nayo Kambangwa. Walipata kazi ya kumbembeleza sana. Pole sana mjomba, najua uchungu wake, lakini hamna namna. Kazi ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu huwa hakosei hata mara moja. Mwenyezi Mungu hakosei mjomba. Ni kumshukuru tu Mungu kwa kila jambo. Hauwezi kujua kwa nini kamchukua mzazi wako na kukuacha wewe. Mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko yetu sisi wanadamu. Kilichobaki sisi ni kujumuika na wenzetu waliopo kijijini kwa ajili ya kumzika mzee wetu pamoja na kumwombea vile vile. Kachupa alizungumza akiupiga piga mgongo wa Kambangwa aliyekuwa amejinamia kwa majonzi. Alikuwa anazungumza vile mjomba Kachupa. Ni kweli mume wangu haupaswi kunungunika sana kwa sababu wewe ndiye mtoto pekee wa marehemu. Inabidi uwe jasiri uende kwa msitiri baba. Mkewe pia alizungumza maneno hayo huku akijizuia kudondosha kilio kilichokuwa kinamkaba kooni. Hakukuwa na namna nyingine ya kuweza kumrudisha mzee yule kutoka kwenye umauti, kwa sababu lilikuwa ni agizo la Mwenyezi Mungu kupitia mafundisho yake ya dini zote kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa hivyo Kambangwa aliambatana na mjomba wake pamoja na majirani kadhaa wa mjomba wake na wa kwake pia, wakafunga safari hadi kijijini alipokuwa akiishi baba yake. Waliweza kwenda kumzika. Walifanikiwa kufika. Walikutana na watu rufufu waliohudhuria kumsindikiza baba huyo ambaye alikuwa ni mcheshi na mwenye busara, kwa hivyo kumfanya awe mashuhuri sana pale kijijini. Kila aliyekuwa anaonekana katika msiba ule alikuwa na huzuni. Walipokelewa na vilio vikali sana kutoka kwa mama yake wa kambo aliyekuwa analia kwa uchungu huku akiwa anaelekea upande alipo Kambangwa na kumkumbatia. Alikuwa analia sana yule mama. Alikuwa analia. Alikuwa analia mno. Mwanangu Kambangwa, mwanangu Kambangwa. Kambangwa baba, tumeumbuka baba, tumeumbuka, tumeumbuka sisi, tutakuwa wageni wa nani sisi? Jamani, Kambangwa baba ametuacha. Mume wangu hatajiniambia mimi kwamba naondoka. Tulilala wote chumbani, tuliamka wote chumbani, alienda shambani. Baba hakuniambia kabisa kwamba anaenda kufa. Jamani mume wangu, jamani mume wangu mimi, shatogeniambia, mngeniambia basi. Mama yule alikuwa analia akiachia maneno yaliyokuwa yanamuumiza kila mtu aliyekuwa anasikia, huku akiachia kilio cha uchungu kweli kweli akiwa amemkumbatia Kambangwa. Alikuwa analia vile mama yake yule wa kambo. Watu baadhi waliohudhuria msiba ule wakamfikia mama yule na kumshika kumuondoa eneo lile, wakampeleka ndani walipo akina mama wenzake, na Kambangwa akazipiga hatua zile za polepole akiongozwa kukielekea chumba kilicho na maiti ya baba yake ndani. Uchungu ulimkamata na muda wote kila alipokuwa akipiga hatua moja kabla ya kufuata jingine, Alikuwa tu akizikumbuka busara za baba yake mpendwa enzi za uhai wake. Alikuwa anakumbuka sana Kambangwa. Mwanangu, adui ya binadamu si binadamu mwingine, bali adui ya binadamu ni binadamu mwenyewe. Epuka sana vitu vitatu visitawale katika maisha yako, kwani vinaweza kusababisha madhara makubwa sana katika maisha yako. Kwanza ni chuki. Mwanangu, chuki ni ugonjwa mbaya sana kushinda hata kansa, kwa sababu chuki haiponi. Hata ukifa leo bado itaendelea kutafuna mwili wako kaburini. Lakini pili ni majigambo. Mwanangu, ukitaka kuishi maisha yenye furaha na ukakubaliana na watu wengi, epuka sana majigambo. Majigambo ni adui mkubwa sana wa anayejigamba. Mwisho kabisa ni tamaa. Jiepushe sana sana na tamaa mwanangu, kwa sababu tamaa alikuwa ndio baba wa wote au wawili niliokueleza huko juu. Epuka sana mwanangu, tamaa inaweza kumchukia mtu yoyote bila kosa na hatimaye kujigamba. Zingatia hayo mwanangu, naomba uzingatie. Maneno yale ya busara yaliendelea kushambulia kichwa chake, ambapo tayari alikuwa ameshafika katika chumba kilicholazwa mwili wa baba yake ambaye hawezi tena kuzungumza wala kutazama. Alikuwa amefika kwenye chumba cha maiti. Alimtazama baba yake na hapo ndipo machungu yalimjaa. Yaliganda akimwangalia baba yake huyu ambaye alikuwa shupavu na hodari kiasi cha kufanikiwa kupambana na simba miaka mingi iliyopita. Zamani simba alikuwa anavamia kijiji kile, lakini baba yake alikuwa ni hodari sana kupambana na simba kabla Kambangwa hajazaliwa. Aliendelea kumtazama baba yake huku machozi yakiendelea kumbubujika bila kujizuia. Hakika ulikuwa ni uchungu ambao hakuwahi kabisa kuupata. Ulikuwa ni uchungu mkubwa. Mwanangu, kuna leo na kesho. Basi naongea leo hii pumzi zangu, maana inawezekana Mungu asinipe tena uwezo wa kuliongea hili. Kwa kuwa uwezo huo ninao, wacha nikueleze kwamba ikitokea nimekata pumzi, yani kufariki hata leo, basi usikate tamaa ya kupambana mwanangu. Pambana na kuona sehemu nzuri sana katika maisha, lakini vile vile hakikisha wewe ndio unakuwa mbele kuhakikisha nazikwa kiheshima kama binadamu. Naomba usilie. Pambana. Pambana na mwili wangu hadi utoke humu ndani. Nitafarijika sana ikiwa sanda na kuosha pia vitashughulikiwa na wewe. Alizidi kuyakumbuka maneno yaliyokuwa yanampa uchungu mno Kambangwa. Yalikuwa yanampa uchungu, na kila alipokuwa anautazama mwili wa baba yake alikuwa analiona tabasamu alilolizoea siku zote likimpa faraja baada ya kushindwa kufanya jambo fulani. Alikuwa anafarijika sana. Kambangwa akaanza kushughulikia mwili wa baba yake ambao haukuwa umefanywa jambo lolote zaidi ya kuwekwa tu kwenye kitanda cha kamba. Ulikuwa umefunikwa tu na mashuka kuzunguka mwili wote kuacha sura tu. Pembeni yake alikuwepo mjomba wake akiwa amesimama kiutulivu kabisa, lakini karibu na kitanda kile kulikuwa na mzee akimsaidia Kambangwa kuumwagia maji mwili wa baba yake kwa ajili ya kuusafisha. Wakafanikiwa kumaliza kila kitu, na baada ya kuusalia mwili ule wakafunga safari mpaka makaburini ambapo alifanikiwa kumzika mzee yule kwa heshima. Walimzika baba yake Kambangwa. Waliweza kumzika, na baada ya kumaliza mazishi, Kambangwa aliongozana na watu wengine waliokaribia kujaza eneo lenye ukubwa sawa na viwanja viwili vya mpira kurudi nyumbani. Wote wale walikuwa tu wamejitokeza kumsindikiza mzee yule. Walikuwa na mapenzi makubwa sana na mzee yule. Baada ya mazishi yale wakaweka kikao ambacho ndugu wa mke wa hayati wakaamua wamchukue ndugu yao kwa kuwa pale hakukuwa na wa kuishi naye. Na baada ya makubaliano hayo pamoja na mengine mengi kuhusu mirathi, ndipo Kambangwa akafunga safari na mjomba wake kurejea mjini. Mali pamoja na shamba zima la baba yake zikabaki mikononi mwa Kambangwa. Walifanikiwa kufika salama salimini. Ilikuwa ni baada ya safari yao ya muda mrefu. Pole sana mme wangu kwa msiba. Tambua hili ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa hivyo usihuzunike sana. Ameondoka baba, ameondoka mama, lakini hujapoteza vyote. Mwenyezi Mungu amekupa mimi ambaye nitarejesha faraja yako iliyopotea. Nakupenda sana mme wangu, na nipo tayari kufanya lolote ili utakalohitaji ili kuweza kukupatia furaha yako uliyopoteza kupitia vifo vya wazazi. Niruhusu niwe mama na baba yako pia. Mimi ni faraja yako ya milele. Ilikuwa ni maneno yaliyochomoza kwenye kinywa kilichobeba lips nyembamba, huku kukiwa na meno yaliyojipanga vizuri kwa kujibana na kuacha mwanya mmoja mdogo upande wa juu wa meno yake ya kinywa kile. Alikuwa ni mke wa Kambangwa. Aliyazungumza yale kitandani alipokuwa amelalia kifua cha Kambangwa aliyekuwa mtupu kabisa, kutimiza ile kauli ya kusema kwamba ukiolewa au kuoa basi ukubali kulala bila nguo. Wote walikuwa ni watupu kabisa kwenye chumba kilichokuwa kimesheheni giza mara baada ya taa kuzima usiku ule. Nashukuru sana mke wangu, hakika wewe ni maji yangu.
Hakika wewe ni chakula changu, ni pumzi yangu na hata vazi langu pia. Wewe ndio wa kunipa faraja mke wangu, na nasikia furaha sana kuwa na wewe. Umekuwa umuhimu sana kushinda watu wote duniani. Nakupenda sana mke wangu, na nakushukuru sana kwa kuwa nami bega kwa bega katika kipindi hiki. Alizungumza Kambangwa akimbusu mkewe. Lilikuwa ni busu ambalo liliinua hisia za mwanamama yule aliyekuwa ametoka kujifungua miezi kadhaa nyuma na kupatwa na hisia kali za kufanya mapenzi muda ule. Alimsogeza kitandani pembeni mwanaye aliyelala na kujisogeza kwa mumewe. Kilichofuata pale kwa kweli hakukuwa na shahidi mwingine zaidi ya kitanda kilichopo ndani ya chumba kile kilichosheheni giza. Kelele tu na vilio vya mahaba ndizo zilizokuwa zikisikika tu ndani ya chumba kile chenye shahidi kitanda. Asubuhi ilipofika, wa kwanza kuamka alikuwa ni Kambangwa, lakini alikuwa akijisikia mchovu sana na kichwa kilikuwa kinamgonga sana. Alihisi kabisa chanzo cha yote ni kulia sana baada ya kupokea taarifa za msiba wa mzee wake. Alichoka na akaamua atulie siku hiyo asiende kazini, lakini alipofikiria kwamba kupata kwake pesa inategemea na kufanya kwake kazi, kwa hivyo akaamua kujikunga kwenda kazini, na ilikuwa ni mara baada ya muda kwenda sana. Alipomaliza kukandwa kwa maji ya moto na mkewe, ndipo taratibu akaianza safari kuelekea kibaruani kwake. Alipofika aliweza kuzipokea salamu za pole nyingi kutoka kwa wafanyakazi wenzake. Alizipokea na kisha kuendelea na safari yake hadi ofisini wanaporipoti kabla ya kuanza kazi. Alikuta wafanyakazi wenzake wakiwa wameketi, huku mbaba mmoja mtu mzima mwenye kitambi huku akilembwa na mustachi mkubwa mdomoni mwake akizungumza kwa jazba. Alikuwa anazungumza, "Nawe mbona umekuja sasa hivi?" Baba yule alizungumza akigeuza shingo yake kumtazama Kambangwa. Wafanyakazi wote waliokuwa pale kwenye kikao wakageuza shingo zao kuelekeza nyuso zao aliposimama Kambangwa, na ilikuwa ni baada ya ile swali kutoka kwa yule baba mwenye kitambi. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 30 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 31 ndani ya Nyumba ya Wafu.